Taarifa iliyowasilishwa kwenye kamati mwezi Januari mwaka 2024 ilionyesha kuwa utekelezaji wa mradi huo umefikia asilimia 95.83 na malipo ya shilingi trilioni 5.85 sawa na asilimia 89.24 yalikuwa yameshafanyika na inatarajiwa mradi huu unakamilika ifikapo Juni mwaka 2024. Kamati ilijulishwa kwamba hadi Januari mwaka 2024 ujazo wa maji ulifikia urefu wa kina cha mita 167 kutoka usawa wa bahari ambacho kinaruhusu kuanzisha uzalishaji wa umeme. Aidha, mtambo wa kwanza wa uzalishaji wa umeme utawashwa na kuzalisha umeme mwezi huu wa Februari mwaka 2024 na mtambo wa pili utawashwa mwezi ujao, yani mwezi Machi mwaka 2024, na kwa pamoja inatarajiwa itazalisha megawati 470 ambazo zitaingizwa kwenye gridi ya taifa. Mheshimiwa Naibu Spika, hali ya uzalishaji na upatikanaji wa umeme nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa iliyowasilishwa kwenye kamati mwezi Januari mwaka 2024 ilionyesha kuwa hadi Disemba 2023 uwezo wa mitambo ya kufua umeme, yani installed capacity, kutoka vyanzo mbalimbali katika gridi ambavyo vimeingizwa kwenye gridi ya taifa ulifikia megawati 1889.84. Kiasi hiki ni ongezeko la uwezo wa megawati 195.29 katika kipindi cha mwaka mmoja ikilinganishwa na uwezo wa megawati 1694.55 mwaka 2022. Pamoja na ongezeko hilo, bado uzalishaji wa umeme nchini, yani available capacity, ulikuwa wastani wa megawati 1200, kiasi ambacho ni kidogo ikilinganishwa na mahitaji ambayo ni megawati 1482.80, hali iliyosababisha upungufu wa umeme kwa wastani wa megawati 283 na hivyo kusababisha maeneo mengi ya nchi kuingia katika mgao wa umeme.